Mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ametoka hospitali baada ya kupata matibabu kwa zaidi ya miezi mitatu kwenye hospitali ya Nairobi nchini Kenya tangu aliposhambuliwa kwa risasi nyumbani kwake mjini Dodoma. Tukio hilo lilitokea Septemba 7 mwaka huu, kumradhi, mwaka jana, alipokuwa ametoka bungeni, na baada ya hapo alipata matibabu ya awali katika hospitali ya mkoa wa Dodoma kabla ya kupelekwa Nairobi kwa matibabu zaidi. Lissu ameruhusiwa baada ya kupona majeraha ya risasi aliyopata baada ya kushambuliwa na mtu asiyejulikana, ambapo wastani wa risasi 16 zinatajwa kuingia mwilini mwake. Mbunge huyo wa Singida Mashariki ametoka hospitali huku akitarajiwa kupelekwa Ulaya kwa matibabu zaidi ili kuhakikisha afya yake inaimarika zaidi. Siku ya mwisho wa mwaka 2017, mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe alinukuliwa akisema kuwa Lissu atatolewa hospitali ya Nairobi kwa ajili ya matibabu zaidi huko barani Ulaya.